Tunataka kuambia wananchi wa Isiolo msiuziwe uoga na hii porojo ambayo inaenezwa kwa internet ingine, sijui kwa magazeti notice. Sisi tuko imara na tunaendelea kuwafanyia kazi.
Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kushabikia kufutiliwa mbali kwa notisi iliyokuwa imechapishwa kwenye gazeti rasmi la kiserikali la kuhamisha vikao vya bunge la kaunti Isiolo hadi wadi ya Oldonyiro, wakisema uamuzi huo haukuwa umefanywa katika bunge hilo. Wawakilishi wadi hao wakihakikishia wakazi wa gatuzi hili kuwa vikao vitaendelea katika makao yaliyomo mjini Isiolo na hakuna ujenzi unaoendelea kwa sasa kama ilivyokuwa inasemekana.
Naitwa Mheshimiwa Peter Losut, MCA wa Ngaremara. Hivi leo tumejumuika hapa baada ya session yetu ya bunge kukanusha yale ambayo tuliona jana katika mitandao hivi majuzi kwamba kuna wale ambao wameweza kugazeti kwenda Oldonyiro kufanya bunge huko. Nataka tu kuweka wazi ya kwamba katika bunge kuna sheria ambayo inatuongoza sisi kama assembly pamoja na speaker, ambaye kama ikiwa pengine speaker pamoja na nyumba kwa jumla ni lazima wafanye kitu inaitwa resolution. Sisi kuweza kutoa bunge kutoka Isiolo headquarter na kupeleka pengine mahali kwingine, ni lazima bunge ikae chini iweze kujadili na kupitisha. Na wakati wanajadili na kupitisha, pengine waseme wanaenda Ngaremara, ndio tunakuwa na uwezo ya kwenda Ngaremara ama kwenda Oldonyiro ama kwenda Sericho. Kwa hivyo yale maneno ambaye, na hiyo yote inafanywa kwa makubaliano na speaker. Speaker hawezi akafanya peke yake, ni lazima hiyo mjadala ikuje kwa nyumba, watu waongee, wakubaliane. Baada ya hiyo sasa speaker akubaliane naye, ndio tuweze kwenda mahali kwingine kupeleka bunge. Kwa hivyo sio kitu ambaye watu wawili wanaweza kaa chini ama watatu wakiwa kwa hoteli fulani waseme sasa tunaenda Oldonyiro leo ama tunaenda Sericho kesho. Haikuwa namna hiyo. Kwa hivyo tunataka tu kukanisha na kuambia wananchi wa Isiolo ile maneno mlikuwa mnaona yote kwa media, sijui tunapeleka bunge Oldonyiro, hiyo sio vitu ambaye sisi kama wanabunge tuliamua. Kitu ya pili nataka kuambia kwamba sisi bunge letu ni hapa. Hii ndio makao makuu ya bunge letu la Isiolo. Kwa hivyo hakuna bunge inaenda mahali popote, hakuna bunge inaenda Oldonyiro, hakuna bunge inaenda Sericho. Hapa ndio sisi tuko na ndio tunaendelea kazi yetu. Nataka
Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi Wabera Ward. Watu wako government printers wasitumiwe na wakora wa Isiolo kuenda kupelekewa kila kitu wana kaseti, kila kitu wana kaseti. Wasiharibu serikali ya Kenya kwa sababu ile ni institution ya serikali ya Kenya, na ambaye kama inaandika mambo isiyofaa wanaharibia serikali sifa. Kwa hivyo tunawashtumu zaidi. Pia hii mambo ya kusema ati Oldonyiro gazettement, sisi tulikuwa tunaendelea na mbunge hapa hata mbeleni. Raia msione ati hatukukuwa mbunge, tulikuwa tunaendelea kawaida na mbunge. Tangu hii mzozo ilikuwa hapa awali kutoka mwezi wa 6 tulirudi mbunge, tunaendelea naye.
Kwa jina ni Mheshimiwa Halima Gole Abgudo, MCA wa Cherab Ward, Minority Leader in the Isiolo County Assembly. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii fursa ya leo ambaye tunakuja kufafanua shida ambaye imetokea juzi Friday kwamba assembly ilikuwa gazetted, kwamba gazette notice ilitoka kwamba assembly imekuwa relocated Oldonyiro, ambaye imekanushwa na wenzangu na mimi pia narudia tukiwa tunasema hiyo ikufuata mkakati ambaye inatakikana, na pia the same government printer imekanusha, na hakuna wakati deputy speaker anaweza chukua hiyo mamlaka ya kuandika gazette notice wakati the duly elected legitimate speaker ako on board. Na sisi tunahakikishia wananchi kwamba Isiolo County Assembly iko na speaker ambaye amechaguliwa kwa ile utaratibu ya sheria Na ndio anaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo hakuna ile vacancy ambaye iko ya kusukuma spika ingine hapo, hakuna. Wale wanatembea huku na pale wakisema hawa ni spika, inakaa ni kama drama tu, ni mchezo ambaye.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Lorot, MCA wa Burat Ward. Ya kwanza nataka kusema assembly ya Isiolo hakuna assembly mbili. Assembly ni moja na assembly inaendelea na session zake kama kawaida, na speaker wetu ni mmoja, ni MRQ. Yule mwingine wa Soko Nang'atole ni CC wa finance na anaendelea kupata mshahara wa CC wa finance na hajawahi resign. Kwa hivyo wananchi wa Isiolo wajue hivyo, na sisi tuko na mkakati ya kuimpeach huyo CC huyo wa finance. Assembly ni moja na assembly ndio hii, na assembly haiwezi hama Isiolo. Na kama kungekuwa na mambo ya kuhamisha assembly, ni motion sisi waheshimiwa ndo tunalete, tuna debate, tunakubaliana ya kwamba assembly tena mahali fulani. Speaker anaweka nini? Anaweka signature. Speaker ndio mtu wa mwisho wa kuweka signature. Hii mwingine deputy speaker hakuna katika sheria kuweka ndiye anaweka nini, ana sign vitu zetu. Kwa hivyo hiyo ni ukora mtupu. Na hakuna repair inaendelea hapo. Kama ingekuwa na tendering, tendering ingekuwa imeonyesha kuna tendering inaendelea assembly, na pengine tungeanza kusema wiki moja 5 months tunafanya kichaka nini? Assembly inaenda kichaka mwezi 5. Hiyo ni ajabu. Assembly ikienda labda one week iende kama ni Ngaremara, itoka hapo iende, kwa sababu tulikuwa na hiyo mipango. Iende Oldonyiro, itoka Oldonyiro iende kama ni Cherab, iende Burat, iende Wabera, iende Kina, Sericho. Tunafanya one week, si mwezi 5. Mwezi 5 ni ya nini? Kwa hivyo waache kujidanganya, mwache kupoteza MCAs.
My message to Isiolo people that Isiolo County Assembly is where it was. It will not be in Oldonyiro, and it won't be there. So pass this message to everyone that sisi tuko ground, tunaendelea na kazi, hakuna wasiwasi. Walio na wasiwasi wako huko kwa mahoteli. Then.
Wakihutubia wanahabari baada ya kikao cha Jumanne kilichoongozwa na mwakilishi wadi wa Ngaremara Peter Losut, wawakilishi wadi hao wamedai kuwa MCA wa Wabera Salesio Kiambi ndiye naibu spika wa bunge hilo.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi pia kama assembly, sisi Mheshimiwa Lemantile sio deputy speaker wetu. Deputy speaker wetu anaitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi. Huyo ndio mtu sisi tulichagua baada ya kuona kwamba Mheshimiwa Lemantile si mtu wa kuaminika, ni mtu wa lukumba lukumba, ni mtu wa tangatanga, ni mtu wa kusema hii na kufanya hii. Kwa hivyo sisi tulimtoa kama deputy speaker yetu. Sisi deputy speaker yetu anaitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA wa Wabera. Kwa hivyo nataka kuambia watu ya government printers, ile jina mlitumia jina Mheshimiwa Lemantile sio deputy speaker yetu, si deputy speaker yetu ndio huyu hapa. Kwa hivyo huyo alikuwa zamani deputy speaker yetu, lakini kwa saa hii is no longer our deputy speaker. Our deputy speaker is Mheshimiwa Salesio Kiambi, the MCA for Wabera Ward. Huyo ndio deputy speaker wetu ambaye sisi tunajua. Hii mingine mnaweka kwa gazette notice, huyo ni deputy speaker wenu, sio wetu. Sisi tunajua ile ambaye anatufanyia kazi hapa. Kwa hivyo tunataka kuambia watu wa government printers, msitumie tena jina Lemantile vibaya. Lemantile is no longer our deputy speaker. We have our able deputy speaker who is always present with us. So hii mambo ingine mnaleta eti mnaandika jina Lemantile mahali kwingine, hiyo ni yenu. Sisi hatumjui, labda ni deputy speaker wa watu wengine. Lakini sisi wale tuko hapa, deputy speaker wetu ni Mheshimiwa Salesio Kiambi.
Kama vile umesikia Mheshimiwa Losut amesema, mimi ndio deputy speaker. Na mambo inaenda ikibadilika, na nitasaidiana na Mohamed Roba tufanyie mwananchi kazi na tuendeleze hii mbunge yetu iendelee vizuri, si ndio? Na nitamsaidia zaidi, na pia tusaidie community ya Isiolo wapate maendeleo, watoto wasome, wapate bursary, hospitali ipate madawa.
Ndio deputy speaker akuja asaini. Sisi tuko na speaker wetu Mohamed Roba Koto ambaye tulipigia kura 18 over 18. Ile mwingine speaker mwingine anahangaika hapa, ile speaker mwingine anahangaika hapa, anakimbia kimbia na kitambaa na gari. Sisi hatumjui huyu, alipotea, hata hajui anafanya nini. Kwa hivyo sisi tuko na speaker yetu kila wakati ako na sisi hapa. Leo tu pengine ni amekuwa na majukumu ambayo sisi tunajua anaendelea kutushughulikia. Na mimi nikashikilia nyumba kama speakers panel, nika preside kama speaker. Kwa hivyo nataka kuambia watu wa Isiolo hakuna vacancy, hakuna mwanya ya deputy speaker kusign kwa niaba ya speaker. Speaker wetu ako Mohamed Roba Koto. Kwa hivyo.
Huku pia wakitaka asasi za serikali kuchunguza matukio ya ukiukaji wa sheria ambayo wanasema imekuwa ikiendelea hapa jimboni.
I'm Mheshimiwa Abubakar Abdi Godana, MCA for Sericho Ward, also doubling up as Majority Leader of Isiolo County Assembly. Well, I want to thank His Excellency William Samoei Ruto for his remarks yesterday, saying that everyone should do his job, Assembly to do his job, and everyone, even executive. He was calling out everyone. So the second one, I want to appeal to the Ethics and Anti-Corruption Commission, region, it's the Upper Eastern region, that they should wake up and do their job. The fraud activity which happened in the county assembly about the alleged impeachment of the speaker, where are they? What are they doing? EACC, we are housing them here. They are just eating our cash for free without any accountability. What is their role? All this chaos, they must pronounce themselves clearly. It is about ethical issues, fraud activities done by our clerk. So Ethics and Anti-Corruption Commission, I'm calling you out so that you must start doing your job. And I also thank His Excellency for forming a multi-agency team for corruption. Corruption is killing our nation. The entire country is burning up. Corruption, it eats and gets rid of everything. We are sharing our children here. Which kind of country do you want our children to grow in? Where everything is corrupt. Look at the government printer, is getting cash from Isiolo. Whenever they print something, they give out cash. 10 million shilling was given for the relocation to Oldonyiro. These are taxpayers' money. 150 million was given to senators. This is our money. We are paying taxes. Corruption is killing this country. It is high time everyone to fight. As assembly, will do our job as oversight, whether you like it or not. And Mohamed Roba Koto is our speaker, whether someone likes it or not. And this must be known. And the lines have been drawn that we work for the people, and governor must come out and work for the people. We are urging all the agencies and relevant agencies, even DCI must pronounce itself about the fraud activities. They have done nothing. Mr. Amin, come out, do your job.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.